Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amezindua rasmi Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ambayo imekuwa ikisubiriwa tangu mwaka 2016 na uzinduzi umefanyika jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kutokana na kukua kwa teknolojia na mahitaji ya jamii, ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kutabahari. Ndiyo watakuwepo wale generalist, lakini lazima tuwe na kundi la waliotabahari, specialization. Na hapa specialization mimi sizungumzii mgawanyo, huyu mwandishi wa michezo, huyu mwandishi wa huko huko mtu atabahari. Hata katika michezo atabahari, kuna aina nyingi ya michezo. Kwa kujikita katika eneo fulani la kuripoti na kuandika makala au kutengeneza makala jongefu kama vile siasa, uchumi, afya, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Na nikizungumza mazingira, science na teknolojia, Ndugu Mruma anamfahamu mwenzetu ambaye alitabahari mpaka baadaye akatoka akaenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa. Lakini pia uandishi wa uchunguzi, investigative journalism. Lakini pia kuna jambo ambalo tumeliweka pembeni, hatuna budi kulirudisha tena, development journalism, uandishi wa shughuli za maendeleo na hasa mabadiliko makubwa yanayotokea vijijini. Vyombo vyetu vya habari, ukiondoa redio jamii, vyombo vikubwa hivi vinaandika habari sana matukio ya kitaifa na mambo ya mijini, lakini hayaleti picha ya hali na mabadiliko ya vijijini ili watu wa mijini wakavijua na watu wenyewe wa vijijini wakajiona katika vyombo vya habari. Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuwa na uwezo wa kufanya utafiti wa kina kwa kuwapa mafunzo juu ya mbinu bora za ukusanyaji wa takwimu. Waandishi watajifunza njia sahihi za kupata na kuchakata takwimu kwa ajili ya kutoa taarifa zenye ushahidi wa kisayansi. Kupitia mafunzo, wanahabari watapata ujuzi wa kuandika habari za uchunguzi ambazo zinahusu masuala nyeti kama vile rushwa, haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi. Mafunzo hayo pia yatawezesha waandishi kutumia vyanzo sahihi vya habari, kuepuka upotoshaji na kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa zinategemewa na kuaminiwa na jamii. Kwa maana hiyo, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, mafunzo ya mara kwa mara ni muhimu kwa waandishi wa habari ili waendelee kuendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sekta ya habari. Mfuko wa mafunzo utawezesha waandishi kuongeza ujuzi wa kiteknolojia kwa kuwapa mafunzo kuhusu matumizi ya teknolojia mpya kama vile uandishi wa habari za kidijitali, matumizi ya mitandao ya kijamii kwa uandishi wa habari, usimamizi wa vyombo vya habari vya mtandaoni na matumizi ya akili mnemba au akili unde, yani artificial intelligence. Ujio wa akili unde unatupa jukumu la kuhakikisha tunaandika habari nyingi chanya juu ya nchi yetu katika lugha zote, yani Kiswahili na Kiingereza.
Kweli Mheshimiwa Waziri, ni lazima nikiri ya kwamba tayari kumekuwepo na dalili za waziwazi za kuporomoka kwa kiwango cha uandishi wa habari nchini ukilinganisha na miaka ya nyuma. Siku hizi ni adimu kuona au kusikia kwenye media zetu habari nzito za kiuchunguzi kama ulivyosema, habari makini za kiutafiti, pia umeligusia hili, habari kubwa za kiubunifu na hata habari za kubainisha tu mazuri na mabaya. Badala yake tunachokisikia au kukisoma kwenye magazeti yetu, kusikia kwenye redio zetu, TV zetu na hata mitandaoni ni mambo yale yale ya siku zote yanayorudiwa hapo hapo kiasi ambacho saa nyingine kinaisha hivi. Pamoja na hali hiyo yote, shukrani zangu bado ziwaendee wadau mbalimbali wa sekta ya habari, taasisi za vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyuo vya waandishi wa habari na wadau wa maendeleo ambao wamekuwa wakishirikiana kwa karibu katika kukuza na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania.
Tunategemea ushirikiano wenu katika kuhakikisha bodi hii inatekeleza majukumu yake kwa mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa uzinduzi wa bodi hii ni hatua muhimu sana katika sekta ya habari nchini. Hii ni fursa ya kuhakikisha kuwa waandishi habari wanapata ithibati rasmi ambayo itaongeza hadhi ya taaluma na kuimarisha uwajibikaji miongoni mwa waandishi wa habari. Katika kutekeleza majukumu yetu, tutahakikisha kuwa tunazingatia sheria na miongozo iliyopo huku tukizifanyia kazi changamoto zilizopo hapo juu ambazo umezieleza pia mwenyewe na ambazo waandishi wa habari watakuwa wanatakiwa kufanya kazi kwa kuziboresha na kufikia vile vile ikiwezekana kwa binafsi kuboresha mazingira yao binafsi.
Ambapo MCT iliwasilisha mapendekezo kwa serikali kuhusu maboresho ya sheria za vyombo vya habari, imesaidia magazeti katika kesi za mahakamani na pale yalipopigwa marufuku kama vile Tanzania Daima, Raia Mwema na Mwanahalisi. MCT pia imesaidia waandishi wa habari binafsi waliokumbwa na matatizo ya kisheria, mfano waandishi wa Mwanza waliotiwa hatiani kwa kifungo cha miaka 30 kwa mashtaka yaliyodaiwa kuwa ya uongo ya wizi wa kutumia silaha, Christopher Gamaina, Zefania Mandia na Manga Msalaba.
Kwa hiyo tuna uhakika sasa hivi masuala yanahusiana na kesi za kitaaluma yatahukumiwa kitaaluma na wanataaluma wenyewe, kama ambavyo Muhimbili yule aliyepasua goti badala ya kichwa na kichwa badala ya goti hakupelekwa mahakamani, alipelekwa kwenye baraza la madaktari Tanganyika akapewa adhabu ya kitaaluma, na walibaini kwamba makosa hayakuwa yake, bali mtu aliyeandaa wale wagonjwa kuwapeleka kwenye theater. Wote walikuwa wanaanza na John, walikuwa na majina yanafanana, John Emmanuel na Emmanuel John. Kwa hiyo faili la John Emmanuel likapelekwa upande wa Emmanuel John na Emmanuel John likapelekwa kwa John Emmanuel. Huyu ana tatizo la goti, huyu ana tatizo la kichwa. Kwamba baraza litafanya nini? Maana tumeambiwa na salamu fupi.